Pastor Nanguka, sikukuu hii imefana na hatimaye tulifanya juzi kwa mazungumzo machache. Leo sasa katika hitimisho la sikukuu hii ya vibanda tumeweza kubatiza watu 9 na wageni wanazidi kuongezeka. Neno lako ni lipi kwa mkutano huu?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa wema na rehema zake ambazo ameendelea kutubariki katika kambi hili. Katika mianzo yake ya kutenga na kupanga mtaa huu haukuwa rahisi, lakini Roho wa Mungu alituwezesha.
Amen.
Na hatimaye nami nimepata fursa ya kuja hapa kuambatana na mgeni kwa kutumwa na jimbo letu, kwa maana ya mwenyekiti wetu Mchungaji Deogratias Bambaganya, kuja kushuhudia. Nami hadharani kabisa napenda kusema nimeuona mkono wa Bwana.
Amina. Pastor, umekuwa ukitufundisha katika imani yako kuamini, hatimaye kuwa mkurugenzi. Ilichukua hatua gani? Kwa sababu hukuwahi kuwa Mwadventista na mpaka kufika kuwa Mwadventista kuna kitu ambacho kilikusukuma kuingia katika imani hii na hatimaye wewe kuwa mkurugenzi wa idara ya uchapishaji na mkurugenzi katika conference yetu ya ACT. Hili unalizungumziaje kwako wewe na shauku uliyokuwa nayo mpaka kuwa kiongozi mkuu kwa nyadhifa hiyo?
Asante sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Mungu ametumia watoto wake ambao ni waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Waliacha kazi zao, walitoa fedha zao, waliamua kuja kututafuta huko vijijini kwetu. Hatimaye nikapatikana. Haikuwa kazi rahisi, lakini walinikubali vile nilivyo. Kutokana na mambo ambayo ninayoyafahamu na yale nisiyoyafahamu, walinivumilia sana. Nami namshukuru Mungu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu nilimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikakubali, nikabatizwa. Lakini mara baada ya kubatizwa sikubweteka tu. Nilianza kuchukua hatua kuendelea kujisomea, na wakati huo ninaendelea kufahamu mambo kwa undani zaidi. Hatimaye baadaye nikapata wito wa kuwa mwinjilisti. Haikuwa kazi rahisi, nilikuwa mwinjilisti wa kujitolea. Nimefanya kazi ya uinjilisti maeneo mbalimbali kwa zaidi ya miaka 11. Hatimaye baadaye kupitia kwa kwaya mbalimbali ambazo nimeimbia, kwaya ya Angaza yenyewe iliyonitafuta wakati huo, walikuwa wakituchukua sisi, wakituunganisha kwao, tukaanzisha kwaya zetu. Baadaye nikaanza safari, nikaenda maeneo ya Arusha, nikaimba katika kwaya kubwa kubwa na kwaya za vijana. Hatimaye na kuanza kutumwa maeneo mbalimbali nami kuongoa roho. Kutokea mpango huo ndipo wito wa uchungaji ulipoonekana na washiriki kuamua kuchukua tena fedha zao na kunitia moyo kunipeleka chuo kikuu cha Arusha kusoma kozi za huduma za kichungaji. Lakini baadaye ikaonekana vema kwenda kusoma degree ya kwanza ya mambo ya theolojia.
Neno lako kwa mtu ambaye hajaamini, kwa historia fupi ulioweza kuitoa, aliyeko hapa na anayetufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube Mbiu Choir. Je, unamwambia neno gani? Afanye nini awe kama wewe?
Asante sana. Jambo la kwanza la msingi katika dunia tunayoishi, mwanadamu yeyote ana mambo makubwa matatu ya kuzingatia. Cha kwanza, dini ya maisha. Dini ya maisha ni jambo la msingi sana, kwa sababu ulimwengu tunaoishi ziko dini nyingi, ziko imani nyingi, yako mafundisho mengi, lakini hakika kitabu cha Biblia ni kitabu kilichojitosheleza. Lakini mimi nimetoka katika Uislamu pia, Qurani iko wazi kabisa na nimejifunza huko. Huko nako utakumbana na Torati, utajifunza hata na Sabato utaipata ndani ya Qurani. Kwa hiyo niseme hivi, kubali hivi leo kujifunza kupata imani iliyo sahihi kama ambavyo mimi pia nimeipata na imenibariki sana. Lakini jambo la pili la msingi, kuna swala zima la mke wa maisha. Usikosee, kwa sababu ukikosea hapo waweza kukosea yote pia. Na jambo lingine la mwisho, maswala ya kiuchumi kwa maana ya kazi ya maisha. Mungu anatazamia kuona watu wake wakifanya kazi kwa bidii, wapate mapato, warudishe zaka na sadaka ili kazi ya huduma itendeke. Asante.
Asante Pastor kwa ushauri huo. Mimi na wewe tunayetazama na wewe unatufuatilia uliyeko hapa, ni kipi ambacho umekipata? Je, utafuata ushauri huo ama utaendelea kubweteka na kusii?
Karibia pamoja nasi ubarikiwe. Nikiongea na pasta wa mtaa huu wa Sinza, yeye amefanya nini mpaka kufikia hatua ya kukamilisha kambi hili toka kutengwa kwa mtaa na hatimaye hii leo anahitimisha kambi? Pastor Justin Maembea, kambi hili limekuwa ni kambi la mfano na imekuwa kwamba toka inatengwa mtaa umeweza kusimamia vitu vingi na hatimaye vimekuwa.
Naam.
Kwako wewe, changamoto gani ulioipata toka kutengwa mtaa mpaka leo kuhitimisha kambi?
Waswahili wanasema mwanzo ni mgumu, kwa sababu mtaa ulikuwa unaanza, mambo ni mengi ambayo yalihitajika kukaa sawa. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa neema yake amewezesha kwa ushirikiano ambao umekuwepo kwa viongozi wa mtaa mpya wa Sinza wakati unapangwa mwaka jana, washiriki, imetusaidia kufikia hapa tulipofikia.
Neno lako kwa watu wanaotufuatilia na walioko mazingira haya ya viwanja hivi vya mtaa wa Sinza, kwa yale yote tuliyofundishwa kwa wiki nzima na kwa matangazo yalivyoendelea kurushwa nje na ndani ya Tanzania, wito wako na neno kwao ni upi?
Wito wangu kwa washiriki wa mtaa wa Sinza pamoja na wanakambi wote, tuwe na umoja. Tunapokuwa wamoja katika kazi ya Mungu, hakuna litakaloshindikana. Na umoja huo tukimwomba Mungu anayetuwezesha, Mungu atatusaidia na kila kitu kitafanikiwa.
Asante Pastor. Swali la mwisho, kambi lako la kwanza umeweza kufanya vitu vikubwa. Umesafirisha mtu kutoka Uganda, umesafirisha watu kutoka nchini Kenya, lakini haitoshi zaidi, ukavuka maji bahari ukaenda Zanzibar, ukatuletea wahudumu. Hii kwako ulitamani ni nini kitokee katika kambi hili, kuchukua wahudumu nje ya nchi na sio ndani ya nchi hii?
Kwa kweli ni kumtukuza Mungu tu ya kwamba hata hatukujua ya kwamba tutapata wahudumu. Baadhi yao hatukujua kwamba tutapata wahudumu katika maeneo walikotokea, lakini hii ni kazi pia ya ofisi yetu. Tunaipongeza ofisi ya conference yetu kutuletea mhudumu kutoka Uganda, ni kazi ya conference yetu, lakini pia hata wachungaji wote waliofika hapa. Ila kama mtaa tuliona ni muhimu sana tuwe na kwaya ya Saika kutoka Kenya. Kwa hiyo hilo, baada ya kwaya ya Saika kuwa tayari, tulimtukuza Mungu. Kwa hiyo tumefurahia sana kupata wageni hawa.
Nashukuru Pastor kwa maelezo hayo. Huyo ni Pastor Justin Maembea, pastor wa mtaa huu wa Sinza unaounganisha makanisa mawili Tandale na Sinza, inakuwa ni kitu kimoja. Hatimaye leo tumekusanyika hapa katika sikukuu hizi za vibanda kuhitimisha. Nikusii usiondoke, bado tupo live, tunarusha matangazo yetu haya, na baadaye tutakuwa na kipindi cha uimbaji. Kwaya zetu zipo, kwaya wenyeji, lakini pia kwaya ngeni zipo. Tupo na Mbiu, tupo na Meriba Youth Choir kutoka Tandale, tupo na Sauti ya Nyikani, tupo na Amani Kwaya kutoka hapa hapa Sinza, lakini pia tupo na Saika kutoka kule nchini Kenya na Angaza SDA Choir kutoka mtaa jirani, mtaa wa Manzese, ambao walikuwa wao ni wazazi wetu. Hawajasema tusiwaache hivi hivi, na wamekuja kushuhudia sikukuu hii inakuwaje. Mwisho kabisa ni kusihi usiache kusubscribe, like, lakini pia gonga alama ya kengele. Muda si mrefu kwaya hii ya Mbiu itatoa nyimbo album mpya. Kwa hiyo utakapogonga ile alama ya kengele, taarifa zitakufikia na jumbe zote Mbiu itakazokuwa ikifanya zitakufikia. Mungu akubariki. Mimi ni Josephat Masatu, nikushukuru wewe Ben Care nyuma ya kamera, lakini pia mchanganya picha Ben Carson, crew nzima ya fundi mitambo Wile akiongozana na Goodluck Pianisti Flex Damas. Mungu awabariki. Karibuni katika kipindi cha uimbaji. Wakati mwema.